Timu ambazo ratiba yake kwa sasa hivi inaonekana kubana zaidi ni zile timu nne ambazo zilikuwa zinashiriki michuano ya CAF, kwa maana ya Young Africans Sports Club na Simba Sports Club kwa michuano ya kombe la Klabu Bingwa Afrika, lakini Azam FC pamoja na Singida Black Stars wenyewe kwenye kombe la shirikisho. Katika kipindi timu hizi zinashiriki michuano hiyo kabla hazijaondolewa, utakumbuka kwamba tulikuwa tukiahirisha michezo kadhaa kutokana na mwingiliano wa ratiba hiyo pamoja na changamoto za usafiri, na kila tulipoahirisha mchezo maana yake huo mchezo ilikuwa lazima uje kupangiwa tarehe wakati mwingine. Na sasa wakati ule umefika na kwamba klabu sasa zinalazimika kucheza, na kwa hiyo utaona kwamba ratiba zao zimebana sana ukilinganisha na timu zingine. Timu chache ambazo hazimo miongoni mwa hizi nne nilizozitaja na zinaonekana zinaendelea kucheza ni zile ambazo michezo yao iliahirishwa, lakini wale ambao kipindi kile hawakuwa na michezo dhidi ya hizi timu nne, kwa kiasi fulani michezo yao wao walishacheza michezo mingi na inalazimika sasa, ili kutafuta uwiano ulio sahihi, ni lazima hizi timu zingine zipate mapumziko zaidi kulinganisha na zile ambazo zilikuwa na michezo mingi ya viporo. Kwa hiyo ni jambo tu la muda mfupi. Wadau, mashabiki wa ligi kuu ya NBC, tunawaomba waelewe hiyo situation, wavumilie kwa kipindi kifupi. Uwiano ule utakaa sawa na tutaendelea kucheza ligi na kutamatisha msimu kwa mujibu wa kalenda yetu ya matukio.
Tukisalia hapo, TPLB pia imesisitiza juu ya ubora wa viwanja vinavyotumika na timu za ligi kuu na kuwataka wahusika kuendelea kuvitunza na kuviboresha licha ya kuwepo kwa mvua mfululizo. Na bodi pia imewataka wamiliki kuongeza jitihada za kulinda ubora wa viwanja vyao.
Tunaendelea kusisitiza juu ya ubora wa viwanja kwamba hii ni ligi bora miongoni mwa ligi bora 10 barani Afrika, hii ipo ndani yake, na kwamba ili iwe ligi bora ni lazima ichezwe kwenye viwanja bora. Hatuwezi kucompromise kwenye hilo eneo. Tutaendelea kusisitiza katika ubora wa viwanja, na viwanja ambavyo vitatumika kwa michezo ya ligi ni vile vyenye ubora tu. Kamati ya leseni za klabu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imekuwa ikifanya ukaguzi wa mara kwa mara wa viwanja, na kwamba vile ambavyo vinaonekana havina sifa vinaondolewa kwa ajili ya kufanyiwa maboresho. Hakuna uwanja unafungiwa kwa chuki, hakuna uwanja unafungiwa kwa sababu nyingine yoyote ile. Utafungiwa uwanja ili ufanyiwe maboresho, utakaporejea uendane na hadhi ya ligi ya sita kwa bora barani Afrika. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunasema viwanja ambavyo vinatumika viko kwenye hali nzuri, japo tunakiri changamoto ya mvua nyingi zinazoendelea kunyesha kipindi hiki imekuwa ikiathiri ubora wa viwanja, lakini tunaamini wamiliki wa viwanja pamoja na klabu zetu wanafanya jitihada kubwa za kuhakikisha viwanja vinaendelea kubaki kwenye ubora licha ya mvua kubwa, ili ligi iendelee kuchezwa kwenye viwanja vyenye ubora.